Ninakusalimia sana asubuhi ya leo. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo amenipatia na ili nikaweza kuwa pamoja nawe siku ya leo katika jina tukufu la Kristo Yesu. So ninakusalimu sana, pokea salamu zangu tunapo approach the end of the month of May 2020. Nina shukrani sana kwa Mungu kwa sababu yeye ni pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Hata kama nimechelewa takriban dakika 8-10 hivi, nina shukrani kwa Mungu kwa sababu wema wake na fadhili zake ni nyingi sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nina shukrani kwa Mungu kwa sababu yako, kwa sababu ya kuweza kuingia mahala hapa ili tukaweza kuwa pamoja katika mahubiri haya na mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika LCA ya Elmentaita katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, nikiwa hapa Jerusalem, na Mungu akubariki. Ninaomba sasa tuweze kuingia katika neno la Mungu ili tuweze kusikia jinsi anavyotaka katika jina la Yesu. Lakini kabla ya hiyo tuweze kuomba katika jina la Yesu. Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tuko mbele zako ewe mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru sana Jehova kwa sababu ya vile umetusaidia tukaweza kufika mahala hapa. Tunatangaza tukisema it's all about you our God, katika jina tukufu la Kristo Yesu. Asante Bwana wa mbinguni, asante mfalme wa wafalme. Tunaombi hili tukiwa mbele zako ya kwamba Mungu utakubali kwenda pamoja nasi tunapoenda kusikia neno lako Kristo, tunaposonga katika hata maombi, tutakapofika hata tamati, twajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu mfalme, hadi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Ninakukaribisha sana tunapoingia katika the end of month. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu huyu Mungu ambaye amekulinda akakuleta umbali huu katika mwezi huu ndiye atakayeendelea kukushikilia na ataendelea kuhakikisha ya kwamba umefika upande wa pili ukiwa salama usalimini katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ninataka sasa tuingie katika neno la Mungu ambalo Mungu amenipatia ili tukaweza kusikia mausia yake katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba kupitia kwa neno lake Mungu atatuinua, Mungu atatubarikia, Mungu atatuhifadhi, Mungu atatutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo shukrani na utukufu ni kwake huyu aliyetuumba katika jina la Yesu. Soma pamoja nami sasa kwenye kitabu cha Samueli wa pili, mlango wake ni wa 22. Tutasoma kuanzia aya yake 21 na 22. Nimesema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza au wa pili, samahani, Samueli wa pili mlango wake wa 22, nisome aya yake 21, niteremke kidogo katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma aya mbili mahala pale, kisha baadaye nitaruka nitaenda aya yake 26 na 27 tuweze kuona neno la Mungu mahala pale. Maandiko yanasema namna hii: Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. 26 inasema hivi: kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu, kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mtovu utajionyesha kuwa mkaidi. Mtumishi wa Mungu Daudi, wacha nirudi aya yake ya kwanza ya mlango wa 22, inasema maneno haya: basi Daudi akamwambia Bwana, Maneno ya wimbo huu. Siku ile Bwana alipomuokoa mikononi mwa adui zake zote na mikononi mwa Sauli. Maandiko yanazungumza ya kwamba huu ni wimbo ambao mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi aliweza kumwimbia Mungu huku akimsifu. Na katika kusifu kwake kuna mambo ambayo ningetaka tuyaangalie, ambayo ninahisi ya kwamba Mungu ananisaidia tukaweza kugawana pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Daudi akakuwa mtu ambaye alikuwa na furaha kubwa, akakuwa katika sifa, akakuwa katika raha sana. He was praising his God. Alikuwa anasifu Mungu kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Mungu alikuwa amemfanyia. Na maandiko yanasema ya kwamba baada ya kumsaidia, baada ya kumpigania kutoka kwa mikono ya maadui wake ambao walikuwa wanapigana naye, zaidi hata kutoka kwenye mkono wa Sauli. Maandiko yanasema namna hii, Daudi akasimama akamwimbia Mungu, akafurahia sana katika jina la Yesu Kristo. Aya yake ya 21 inasema namna hii, katika sifa zake, katika kuhubiri kwake, katika furaha yake, akazungumza akasema hivi, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama katika sehemu hii, kuna mambo mawili ambayo ninataka tuyaone, ya kwamba mtumishi wa Mungu Daudi anamwimbia Mungu wimbo na kumwambia ya kwamba Jehova, umenilipa sawasawa na matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu. According to my righteousness, the Lord has repaid me. The Lord has rewarded me. Kulingana na utakatifu wangu, kulingana na haki yangu, Mungu amenitendea sawasawa na vile nilivyokuwa. Maandiko yanasonga na kusema sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa, kwa maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Inaonekana ya kwamba tuna Mungu anayelipa, tuna Mungu anayekulipa, anayepatia mtu sawasawa kulingana na matendo aliyoyatenda. Tunapotazama siku hizi, tunataka sana Mungu atukumbuke. Kila wakati tunaleta maombi, wakati mwingine tunafikisha kwa watumishi wa Mungu, tunaomba ukaweza kutubarikia, tunaomba ukaniombee hili, ninahitaji hili kaniombee, ninahitaji Mungu kwa njia hii. Lakini kulingana na jinsi Daudi anavyozungumza, kuna jambo ambalo ni tofauti tunalostahili kuliona kutokana na mistari hii, ya kwamba Mungu alimtendea sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo tuna Mungu anayeangalia kwanza matendo yako, anaangalia kwanza tabia yako, anaangalia mienendo yako, kisha baadaye anakulipa sawasawa na matendo uliyotenda. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwingine tunaweza kuwa pale tunalia kila siku madhabahuni, tunajaribu kuomba, tunajaribu shida zingine zituondokee, lakini kumbe hata zingine haziwezi kuondoka vivi hivi, kwa sababu hiyo ndiyo tabia yetu, kwa sababu hiyo ndiyo mwenendo wetu. Kumbe hivyo ndivyo tunavyokaa, na kama jinsi tunavyokaa, maandiko yanasema Mungu anaweza kutulipa sawa sawa na matendo yetu. Tunaposonga katika aya yake 26, maandiko yanasema hivi, kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili. Ninapendezwa na lugha ya Kiingereza kwa sababu inasema maneno haya, aya yake ya 26, to the faithful you show yourself faithful, to the blameless you show yourself blameless. Atukuzwe Bwana Yesu. Huyu ni Mungu anavyojionyesha mbele za watu, anavyojionyesha katika maisha ya watu tofauti, katika hali na katika miaka. Maandiko yanasema ya kwamba kwa yule ambaye, huyu mtu ambaye ni mwaminifu, Mungu naye anajionyesha kuwa mwaminifu. Atukuzwe Bwana Yesu.
Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Ya Kiingereza inasema hivi: to the blameless you will show yourself blameless, to the pure you shall show yourself pure, but to the shrewd, oh my goodness, inasema maneno haya, to the wicked God shows himself hostile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama katika mambo haya, Daudi anafurahia kwa sababu anasema Mungu aliponitazama, Mungu aliponichunguza, Mungu aliponitazama, alipata ya kwamba mimi nimekuwa mwaminifu. Kwa hiyo akanilipa sawasawa na uaminifu wangu. Kwa wale ambao wenye fadhili, kwa wenye kujitakasa, naye Mungu hujionyesha kuwa yeye ni mtakatifu, yeye ni mkamilifu katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Katika mambo haya kuna mambo haya mawili ambayo tunayoyapata, ya kwamba Mungu ameweza kudeal na Daudi kulingana na his righteousness. Mungu huwa anafanya kulingana na utakatifu ulioko ndani yetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Hili ninataka nikuondolee hali yako ya kuomba bila kujitazama kwanza, kwa sababu Mungu huwa anakuchunguza kwanza, anakutazama kwanza, anachunguza level ya wokovu wako, anatazama level ya ukamilifu wako mbele zake, anatazama level ya imani yako, anatazama hata utakatifu, anatazama katika hali zote, ili kuweza kukulipa kulingana na mambo anayokuta mahala pale, katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema kwa yule ambaye ni mzuri, Mungu anajionyesha kuwa mzuri. Kwa yule ambaye ni mbaya, on the other side, Mungu naye anajionyesha kuwa mbaya zaidi. Atukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu yeye baada ya kuingia ndani yako, baada ya kuchunguza ndani yako, anapata mambo mawili matatu, anakulipa sawasawa na mambo ambayo amepata mahala pale, katika jina la Yesu. Kwa hivyo Daudi anasema hivi, Mungu ulinipigania kwa sababu baada ya kunitazama ulipata ya kwamba mimi ni mkamilifu, uliona ya kwamba mimi ni mtakatifu, uliona ya kwamba mimi ninafaa kupiganiwa na wewe. Atukuzwe Bwana Yesu. Je, unahitaji kupiganiwa na Mungu? Je, unahitaji Mungu akutembelee? Je, unahitaji kusikia sauti ya Mungu? Je, unataka Mungu akupiganie? Lazima na wewe ujionyeshe kuwa mwaminifu kwake katika jina la Yesu Kristo. Tunaposoma katika kitabu cha Yeremia mlango wake wa 17 na aya yake ya 9, ninapendezwa na neno hili sana. Lakini hata kabla sijaingia mahala pale, unajua ya kwamba Mungu wakati mmoja akakasirika sana kwa sababu ya wana wa Israeli, na akanena kwa kinywa cha nabii akawaambia ya kwamba nyinyi mmekuwa watu wabaya ambao mnanikula tu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Sijui kama hivyo ndivyo Mungu anavyotazama. Anapotazama watu, anapotazama kanisa, anapotazama wazee, anapowatazama wachungaji, anapotazama akina mama, anapotazama vijana, pengine anapata ya kwamba ndio midomo yetu inasema ndio, midomo yetu inasema tunapenda Yesu, lakini mioyoni mwetu anakuta kitu tofauti. Ninapendezwa sana na Mungu huyu. Yeremia mlango wake wa 17 na aya yake ya 9 inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Hebu sikiliza mtumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia, jinsi anavyozungumza. Anasema maneno mazuri ambayo hata nami ninasikia ya kwamba nitagawana nawe kulingana na jinsi Mungu alivyomtazama mwanadamu. Kuna mambo ambayo aliweza kushuhudia. Anasema namna hii ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. The heart is deceitful above all things. Na inasema beyond and beyond cure, who can understand it? Moyo wa mtu hudanganya sana, kwa sababu hakuna mtu aliye na uwezo wa kutazama na kugundua kilicho moyoni mwako. Hakuna mtu ambaye Yake. Inasema hivi kwa lugha ya Kimombo: "Is I the Lord who searches the heart and examines the mind, to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve." Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kusema moyo hudanganya, mawazo hudanganya, kwa sababu hakuna aliye na uwezo wa kuyasoma. Maandiko yanasema bali mimi Mungu ambaye kila siku tunamuomba, ambaye kila siku mitantu tunamkimbilia kwa msaada, anasema maneno haya: mimi Mungu ndimi ambaye ninayechunguza moyo. Atukuzwe Bwana Yesu. Pamoja na hivyo, ninatathmini hata mawazo ya mwanadamu, ninayachunguza. God is able to see what is in your heart. Mungu ana uwezo wa kuona, kupenyeza mpaka moyoni, hata sehemu ambayo imefichika sana ndani ya moyo wako, ana uwezo wa kuchunguza na kuona ni nini ambacho kiko pale. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema namna hii: mimi Mungu ninajaribu mawazo, mimi Mungu ninauchunguza moyo. Ananifurahisha kwa sababu hamalizii hapo, anasonga katika jambo lingine. Anasema baada ya kuchunguza moyo, baada ya kuzijaribu mawazo, hata kuzijaribu viuno, anasema hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, according to his ways, kulingana na mapito yako, kulingana na tabia zako, kulingana na maongeo yako, kulingana na jinsi unavyokaa, sawasawa na hivyo ndivyo Mungu atakavyokulipa. Atukuzwe Bwana Yesu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi alizungumza na kusema ya kwamba Jehova amenilipa sawasawa na matendo yangu, kwa sababu Mungu anapotathmini, anapopima moyo, anapopia pima njia zako, anapokupima sawasawa, hakuachii hapo, anakulipa. Atukuzwe Bwana Yesu. Anaongeza na kusema kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu analipa kulingana na kiasi cha matendo yako. Mpendwa, katika jina la Yesu, ninataka nikuarifu na ninataka nikuombe ukaweza kuwa na nafasi nzuri, ukaweza kujitathmini, ukaweza kujipima sawasawa, kwa sababu neno hili haliji hivi bure. Oh, kuna watu ambao wataanza kulipwa mara hii, kuna watu ambao wataanza kulipwa leo, kuna watu ambao wataanza kupata malipo yao sawasawa na kile Mungu atakachopata ndani yake. Maandiko yamesema ya kwamba Mungu sio kama mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anajaribu Wewe Mungu sio kama mwanadamu. Mimi ninaweza taka sana nikujue. Mimi ninaweza penda sana nijue moyo wako. Ninaweza penda sana nijue mawazo yako, kwa sababu ninakuhubiria kote mbinguni. Nijue kana kwamba tuko safarini pamoja, nijue kana kwamba tunaongea tu kwa mdomo, lakini kumbe tabia zako ni tofauti. Ninaweza shindwa, lakini kuna mmoja maandiko yamesema anachunguza na kuona moyoni, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, Mungu anapokutazama anaona nini? Anapotazama moyo wako anaona nini? Mawazoni pako anaona nini? Si Mungu akaweza kutusaidia ili akaweza kupata mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nina shukrani kwa Mungu ninapomalizia, kwa sababu ninajua ya kwamba hii imeweza kuwa hata challenge kwangu mimi mwenyewe, na ninajua ni challenge kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninataka sasa tuende mbele za Mungu, uinamishe uso wako mbele za Bwana ukiwa mahala popote uliopo, wewe unayenitazama, tunaweza omba kwa pamoja. Wewe ambaye unanisikiliza, tunaweza omba kwa pamoja, ukaambia Mungu, nina ombi hili, ukanisaidie ili nikaweza kuwa mwenye haki. Unapotazama wenye haki, mimi nikahesabiwe mahala pale. Unapochunguza moyo wangu, ukapate mambo yaliyo mazuri. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza zungumza na Bwana, mwambie ya kwamba ninakutamani, mwambie ya kwamba ninanyamaza mbele zako, umwambie ya kwamba Kristo unitakase ili mambo uyapate yaliyo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana wa mbinguni, niko mbele zako ewe Mfalme, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu wewe ndiwe Mungu mwema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Jehova, umetukuka sana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe ambaye umetuzungumzia kupitia kwa neno lako ambalo ni wewe mwenyewe, ukasema ya kwamba utamlipa mtu sawasawa na matendo yako. Ewe Bwana wa mbinguni, kwa yule ambaye ni mwaminifu utajionyesha kuwa mwaminifu, kwa yule ambaye ni mbaya, kwa yule ambaye ni mtovu wa nidhamu utajionyesha kuwa katili, utajionyesha kuwa mbaya zaidi ya jinsi alivyo. Ewe Bwana, ni ombi langu ya kwamba utatupatia neema katika jina la Yesu Kristo, tukakuwa watu wenye haki, tukatembea pamoja nawe, tukaishi maisha ya utauwa katika jina la Yesu Kristo. Katika siku hizi ambazo ni mbaya, katika siku hizi ambazo ziko na shida, wakati siku hizi ambazo kuna hali ya kuogofia, Bwana ukatupata tukiwa wenye haki, Bwana ukatupata tukiwa wenye haki, ukatupata tukiwa watakatifu. Oh, Mfalme wa wafalme, tusaidie kwa uaminifu, tuwe kama wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutamani sana, Roho Mtakatifu ukatusaidie leo na siku zote zijazo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Pamoja na hivyo, Bwana wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa. Asante kwa sababu ya ambaye ananisikiliza. Asante kwa sababu ya ambaye anayenitazama. Ninamwombea neema, ninamwombea wema wako Jehova, kamhifadhi Jehova, kamuinue, ukamsaidie ku make the correct decision, akaweza kukata kauli lililo jema ndani yako, ili kusimama katika haki, katika utakatifu, katika mienendo mema, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni, wanaopitia katika hali ngumu, wanaopitia katika matatizo, Mungu wa mbinguni tunakuamini, tunakuaminia maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima Bwana wa mbinguni, pokea utukufu wewe Mfalme, katika jina la Yesu. Tunakutukuza sana. Asante kwa sababu najua kwamba utamuinua, utamubarikia sana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya hata hali tuliyoko, tunakuamini Bwana wa mbinguni, tunakuaminia nchi yetu ya Kenya, tunakuaminia hata miji yetu, tunakuaminia kila familia, tunakuaminia kila muumini, kila Mkristo katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni, tunajua kwamba utatupeleka mbali katika jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Mpendwa, kabla sijamalizia, Ninataka kuomba na wewe ambaye hujaokoka. Nataka nikupatie nafasi, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba Mungu kwa yule atakayekuwa mwaminifu atajionyesha kuwa mwaminifu. Kwa yule ambaye amejitakasa, Mungu atajionyesha kuwa amejitakasa. Kwa hivyo ndio milango mpendwa, ili tuweze kumpokea Kristo na tukae kulingana na mapenzi ya Mungu, na ili atakapokuja kuchunguza akupate ukiwa sawa mbele zake katika jina la Yesu. Je, ungetaka kumpokea Kristo? Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, asante kwa kunipenda, asante kwa kumtuma Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Nitakase, nioshe, niwe kama wewe siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakupokea kuanzia leo na hata milele, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naokoka na kuamini. Amen, amen, amen. Asante. Mungu akubariki sana na akutende mema, akuzidishie wema wake na fadhili zake. Tafadhali wewe ambaye umempokea Kristo, unaweza kwenda kwa inbox yangu uniandikie mahala pale, uniandikie ya kwamba umemkubali Yesu ukiwa sehemu gani, na unipatie majina yako katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo, ninakushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi, wewe ambaye umekuwa pale, umekuwa mtandaoni, umenifuatiliza, ume like, pamoja na hivyo wewe umecomment, wewe ambaye umeshare, wewe ambaye umetag friends, ninakushukuru sana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya upendo wa ajabu ambao bado tunaendeleza na tunaendelea kuonyesha katika jina la Yesu. Ninakupenda sana, Mungu akubariki hadi wakati mwingine ambao Mungu atakaotupangia tupatane. Mungu akubariki sana na neema yake ikakutoshe katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita LCA, nikiwa live katika Jerusalem. God bless you so much. Shalom. Amen.